Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na leo tunaenda kufundishana ama kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa habari ya maisha ya rohoni, spiritual life. Watu wengi sana tumekuwa tunajua kwamba okay, kuna kuzaliwa mara ya pili na baada ya hapo tunaishia tu kuzaliwa mara ya pili, na tunaona okay, mtu akishaokoka kampa Yesu maisha yake basi natosha. Lakini tunaona kwamba kuna maisha rohoni ni maisha kama vile alivyo maisha ya mwilini. Kama vile mtu ambavyo anaweza akazaliwa, anahitaji kupata chakula, anahitaji kulelewa ili aweze kukua, na endapo akitokea kuna uharibifu wote anaweza kafa. Ndivyo ambavyo ilivyo na maisha ya rohoni pia, kwamba unapozaliwa mara ya pili hauishii kuzaliwa mara ya pili tu, bali unahitaji kulelewa kiroho, na ukishalelewa kiroho ulishwe chakula kilichokuwa na balanced diet, kwamba chakula chenye virutubisho, ili uweze kukua vizuri na hatimaye kuweza kuwa na maisha. Na hivyo ndivyo ambavyo ipo, kama vile ilivyo katika ulimwengu wa mwili, ndivyo hata katika ulimwengu wa roho ipo hivyo hivyo. Na ndio maana hii kitu ilimchanganya hata Nikodemo. Nikodemo alivyomwendea Yesu akamweleza mambo kadha wa kadha, lakini Yesu akaongelea kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Tunaona katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kwamba u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa hapa Nikodemo anapewa taarifa za tofauti kati ya kuzaliwa katika mwili na kuzaliwa katika roho. Anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo anauliza, sasa itakuwaje nizaliwe mara ya pili na wakati mimi tayari nishakuwa mtu mzima? Je, niingie tumboni mwa mama yangu, mama yangu anizae tena? Akasema hapana Nikodemo, lazima uelewe maisha ya rohoni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na akasema ya kwamba usipozaliwa kwa roho na kwa maji hauwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hapa tayari ni uthibitisho kimaandiko ya kwamba yapo maisha katika ulimwengu wa roho sawa sawa na maisha yaliyopo katika ulimwengu wa mwili, kwamba mtu anatakiwa azaliwe katika ufalme wa mbinguni, au kubali ule ufalme, azaliwe mara ya pili, ampokee Kristo Yesu, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tayari huyu mtu katika ulimwengu wa roho anakuwa amezaliwa mara ya pili. Sasa kuzaliwa mara ya pili peke yake hakutoshi, lazima ianze safari ya kulelewa kiroho sasa, ili uweze kuendea ile ukuaji. Ndio maana watu wengine wanasema kukulia wokovu. Nakuta watu wengi hata kwa makanisa mengi ukiokoka kunakuwa kuna vile vipindi ama kuna semina ama kuna mafundisho ya kukulia wokovu. Hali ya kukulia wokovu ni hali ambayo inakuwezesha wewe kujenga mtu uliyezaliwa. Ni kama vile mtoto anapozaliwa, akizaliwa tu hapo hapo anaanza kupewa vitu, anapewa glucose, anaanza kupewa hivi, analambishwa hiki, anasaidiwa hiki, ananyonyeshwa nyonyeshwa, hivyo anaendelea anaendelea ile hali mpaka baadaye anajiweza, anakula kila chakula. Lakini kuna kipindi anaanza kula chakula kimoja kimoja kimoja. Ndivyo ambavyo hata mtu anavyookoka, yale mafundisho ya kukulia wokovu yanakuwa yako soft fulani kukuleta kwa Yesu, ujue misingi ya wokovu, kwa nini umeokoka, kwa nini ni vizuri kushikilia wokovu na vitu kama hivyo. Hapo unaanza kukulia wokovu, na ndivyo ambavyo hata kama mtu anapozaliwa anaanza kupata chakula cha kumfanya akue. Haleluya! Lakini pia kukulia wokovu tunaona kabisa ya kwamba kumbe Kama mtu anaweza akakua kiroho, tunaona kabisa hata watu wengine wanadumaa kiroho pia. Kwa hiyo kuna uwezekano hata wa mtu kudumaa kiroho akawa kawaida tu, yaani akawa yuko amedumaa, kama vile mtu ambavyo anaweza akadumaa. Mtoto aliyedumaa na watu wanamjua ni mtoto ambaye hakui, hajapewa chakula cha kutosha, hajapewa ile balanced diet, anaishia tu kudumaa. Kwa hiyo anakuwa hana ile progressive, hana ile ongezeko la mwili na akili. Ukidumaa unadumaa akili, unadumaa mwili na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho kuna namna ambapo unaweza ukadumaa katika ulimwengu wa roho, ukadumaa kama vile ambavyo mtu anavyokuwa. Ni hatua za mwanadamu kukua, na tunaona hata katika maandiko kuna maandiko yanayodhihirisha kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kukua. Ukisoma katika kitabu cha Efeso ile sura ya 4 mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa hapa tunaona anasema hivi, okay, kumbe kuna namna ambayo tunatakiwa tuondoke kwenye uchanga. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, haleluya, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kumbe katika ulimwengu wa roho pia kuna hali ya kukua. Anasema tukue, tusiwe kama watoto wachanga, tukue tukibebwa, ili tusiwe tukabebwa na kila aina ya elimu. Sasa hii ni muhimu sana kujua katika hatua ya ukuaji kuna mambo muhimu sana kulinda elimu unazopokea. Unapokea elimu gani ya kimungu? Ni nini kile unakipokea? Kuna elimu nyingine zidanganyazo. Kuna pepo zinazodanganya, na kwa ili usibebwe na ule upepo wa elimu zinazodanganya. Unakuta mtu kila siku ana magrupu hata 20, 30 yote ya WhatsApp ya kiroho, yote anayafuatilia, magrupu 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30, yote anayafuatilia. Hajui hili limetokea dini gani, hajui hili ni la Roma, ni la Lutheran, ni la Anglican, ni la Sabato, ni la yote amebeba, ameyaweka hapo. Sasa hiyo pia ni changamoto, kwa sababu huwezi ukapokea vyakula vya wote kwa wakati mmoja. Ni lazima cha kwanza udhibiti chakula unachokula, udhibiti elimu unayopokea. Unaipokea elimu kutoka wapi? Kama kuna watu wawili watatu, wachungaji wawili watatu umewakubali, basi dhibiti hao kwanza, wasikilize hao kwanza, kuliko kuchanganywa na kila aina ya elimu. Kila upepo unaokuja mbele yako umedaka, umeenda, umedaka, umeenda. Utakuja kujikuta siku moja umewadaka watu wa imani potofu, kwa sababu wewe kazi yako ni kuingia kila grupu, niwekeni grupu la dini, weka nitie grupu la dini, niweke humo grupu la dini, niingize na mimi humo humo kwenye hilo grupu. Sasa lazima uwe selective, lazima uwe una uchambuzi kujua kwamba naenda kwenye grupu lipi na linahubiri nini na hilo grupu linaamini nini. Kwa mfano, uko kwenye magrupu ya Anza Siku na Bwana Pastor Myamba, ni lazima unapokuja kabla hujajichanganya usikie kwanza huyu Pastor Myamba anahubiri nini. Je, anachokihubiri kinatoka katika Biblia? Okay, kinapata nafasi ndani ya moyo wako? Je, unaona kuna kitu kinaingia, kuna kitu ambacho kinazaliwa ndani yako? Baada ya hapo sasa unafanya uchaguzi kwamba okay, sasa mimi nitakuwa namsikiza Pastor Myamba. Okay, na mwingine hivyo hivyo, na wawili watatu, unatosha, unafunga, unabaki na watu wachache uliowaamini. Sio wewe unasikiliza tu redio, unasikiliza anakuja mhubiri huyu, anakuja mhubiri huyu, anakuja mhubiri huyu, anakuja mhubiri huyu, anakuja mhubiri huyu. Mwingine anahubiri upendo, mwingine anakuja anahubiri upendo, lakini ukivichukua vyote viwili, mwingine amekubali, mwingine amepinga, wewe mwenyewe mbaki umechanganyikiwa, hujui umuelewe nani, hujui. Sasa hivyo vyote hivyo Paulo anaongea kwa Efeso ya kwamba angalieni hizi elimu, msije mkachukuliwa na upepo wa elimu mbalimbali na elimu nyingine zidanganyazo. Lakini unaona kabisa pia Paulo anawaambia Wakorinto kwamba mimi mpaka sasa siongee na ninyi kama watu wazima katika ulimwengu wa roho, hapana, naongea kama watoto wachanga mnaohitaji vyakula vilaini. Kwa hiyo inamaanisha kumbe katika kuukulia wokovu Kunaona inathibitishwa kimaandiko ya kwamba kupo kuukulia wokovu, kwamba unakuwa unapewa chakula kilaini kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuwa kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza akawa anakuwa. Lakini tunaona katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 15 inaeleza kwa habari ya kufa kiroho pia. Inaeleza kwa habari ya kufa kiroho. Kumbe inawezekana kabisa mtu akafa kiroho. Tukiangalia Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Sasa haya ni mauti ambayo Biblia inaeleza hapa, yanaweza kuwa ni mauti ya mwilini ama ya rohoni, kwa sababu dhambi, anasema dhambi huzaa mauti. Inamaanisha yanayoanza ni mauti ya rohoni, ndio baadaye yanafuatia ya mwilini. Kwa hiyo inamaanisha unapoanza kuona dhambi na kunyemelea, unaanza kuvutwa na majaribu, tamaa zinavutwa, zinaletwa mbele yako, dhambi ile ikikomaa, Biblia inasema huzaa mauti. Mauti ya kiroho ni nini? Mauti ya kiroho ni hali ya kukosa changamko la ndani mtu asikiapo habari za ufalme. Ile hali ya kukosa changamko kabisa la ndani, kwamba umefika kanisani, mchungaji anasema haleluya, we uone hata kuna sifa, uone kama kuna ndani kuna changamko la kusema amen. Halipo ile changamko, unajaribu kuliforce lakini haliji. Yaani neno linahubiriwa la ufalme kama hivi, unakuta saa hizi nahubiri, lakini unakuta mtu hagusu, yupo yani ndani kama kwa baridi kumepoa. Ujue hapo huyu mtu amekufa kiroho. Hali ya kufa kiroho, kwa sababu hali ya kufa kiroho ni ile hali ya kukosa changamko la mambo ya rohoni. Yaani mambo ya Mungu hayakupi tena ile changamko ndani ya kwamba unajisikia haleluya, Yesu ni Bwana. Yaani ile changamko linapotea, ile hali fulani hivi inapotea. Sasa ukiona hiyo hali imepotea, ujue ya kwamba tayari umekufa kiroho. Na nilishasema hapa juzi ya kwamba kufa kiroho, unaweza ukawa kanisani lakini umekufa kiroho. Unaweza kuwa umeokoka lakini umekufa kiroho. Unaweza ukawa kabisa una kila siku uko na Biblia yako lakini umekufa kiroho. Kwa sababu gani? Kufa kiroho ni hali ya kukosa changamko la ndani pale usikiapo habari za ufalme. Haijalishi umeokoka haujaokoka, lakini kama changamko la ndani limekosa nguvu, halipo, ujue tayari umeshaanguka kiroho. Lakini pia anguko huambatana na kuzuia baraka. Unapokuwa hai, unapokuwa unakuwa kiroho, unaruhusu baraka za Roho Mtakatifu kuwa pamoja na wewe, unaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu kuwa pamoja na wewe, unaruhusu ishara na miujiza kukufuata. Lakini pale unapoanguka kiroho, tayari unaruhusu uharibifu kuja ndani ya maisha yako, unaruhusu hali ya anguko na baraka zinakata. Kwa hiyo ni vyema sana kila mtu ukawa active rohoni, ukawa hai rohoni, kwa sababu madhara ya kutokuwa hai rohoni ni makubwa kuliko ambavyo mtu awaye yote anaweza akaimagine. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa kanisani, lakini pia ukawa rohoni. Na ndio maana ukuta kuna watu kwenye magrupu yetu, unakuta mtu tu ghafla yuko kimya, yuko kimya, hata asemi amina, neno la Mungu linahubiriwa, yuko kimya tu, ujue huyo anakoelekea ni kubaya, kwa sababu lile changamko la ndani halipo. Unakuta huyo mtu baadaye anaenda anaenda, ghafla na left, unagundua okay, alikuwa yuko kwenye njia ya kuleft kwa sababu ndani kuna hali ya mauti ya kiroho. Kwa hiyo zuia hali ya kufa kiroho, zuia hali ya kukosa changamko. Anza kusoma neno, tafakari neno, omba, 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 tafakari, omba, omba, tafakari, soma neno. Kupitia hivyo tayari utaanza kuona changamko la ndani. Mungu akubariki, naamini kabisa umebarikiwa na utakuwa na siku njema kabisa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya ndugu anayenisikia. Naomba neema yako kwa ajili ya ndugu anayeniangalia. Roho Mtakatifu, ninaomba neema kwa ajili ya ndugu anayenifuatilia kila siku asubuhi katika ibada hizi.
Mungu, ninaomba ukamtendee miujiza, ishara na ajabu, mtendee aliyo mema katika jina la Yesu. Akatembee kwenye muujiza wako, na siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya ushindi, ikawe ni siku ya kuinuliwa na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unawasiliana na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0713842123 ama 0744982517. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.